Watendaji wa idara ya mifugo katika Wizara ya Maendeleo ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi wamepewa siku 28 ili kutoa maelezo ya kina kuhusu utaratibu wa utoaji vibali vya ujenzi vilivyotolewa kwa wananchi kujenga nyumba za makazi zaidi ya 500 ndani ya eneo la mnada wa Pugu jijini Dar es Salaam. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi William Ole Nasha alipofanya ziara ya kutembelea mnada wa Pugu na kujionea eneo kubwa la ardhi ambayo ni mali ya mnada wa Pugu likiwa limevamiwa na wananchi waliojenga nyumba, hali iliyosababisha mifugo inayofika katika mnada huo kukosa eneo la kutosha la kulishia na kuhifadhia mifugo na kusababisha serikali kukosa mapato ya kutosha kutokana na uchache wa mifugo inayofika mnadani hapo kutoka sehemu mbalimbali. Aidha, naibu waziri huyo amesema kuwa eneo hilo lililovamiwa na wananchi ni lazima lirudishwe kuwa eneo la mnada, lakini amewataka watendaji hao kutoa maelezo ni kwa namna gani wananchi hao waliweza kujenga nyumba eneo hilo ambalo linajulikana kuwa ni la mnada kabla ya zoezi la ubomoaji wa nyumba hizo alijaanza kutekelezwa.
Tayari katika uchunguzi wangu tumeambiwa kwamba baadhi ya wafanyakazi wa soko wamehusika, walikuwa wanagawa viwanja. Tunataka tujue kama ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo kimsingi tu naomba nipate ripoti katika kipindi cha wiki 2, ikiwa ni pamoja na mapendekezo ya namna ya kunusuru eneo lililobaki, lakini vile vile namna ya kurudisha eneo ambalo limeondoka kinyume na sheria.
Ni bora wewe mwenyewe umekuja. Walikuwa wanapanga kuja kuandamana kugoma kulipa ushuru kwa ajili ya mazingira ya soko ni magumu. Na hasa hili tatizo la maji ni miaka mingi tumeanza kulilalamikia. Nakumbuka waziri wa awamu iliyopita alikuja mwaka jana, tukafanya naye kikao, akatupa wiki moja kwamba tutakuwa na maji, lakini naona uongozi wake umeisha, hatukutekelezewa. Labda kwa awamu hii ya tano sasa tunaiomba serikali iweze kuliangalia kwa mapana ili liweze kuboreshewa, ili soko liheshimike kwamba ni soko la kitaifa.
Tuna bwawa liko pale ambalo linastahili ni kuchimbua tu, kutoa matope, maji mvua ikinyesha maji yanasubiri hata kama ya 2000 maji tulikuwa tunamaliza msimu mzima tunanyweshea pale, lakini bwawa limejaa matope. Hata hela kwenda na trekta liko pale kwenda kufukua tu matope nayo shida. Kuna wengine hapo viongozi ndio leo tunaona, baada ya kuja wewe ndio leo tunaona, lakini kikao hawajafanya. Kila mtu yuko busy, akipita anapita na gari na anaondoka mjini.